Vijiji na mitaa 116 kwa Arusha, kuachiwa vijiji 75 kubaki kwenye maeneo hiyo ni hisani ambayo ni ya kipekee ambayo tunatakiwa tuiheshimu na tusitumie vinginevyo, kwa sababu alikuwa na uwezo wa kuweza kuzungumza kwamba kama ni wavamizi ni nini basi wote waondolewe, lakini ameridhia katika maeneo 75 yafanyike. Hatuna budi kumshukuru kwa hilo alilolifanya, kwa sababu ni jambo la msingi kwa Watanzania, hasa anaowaongoza yeye akiwa kama rais. Kubwa tunalotakiwa kufanya katika yale maeneo ambayo yanabaki ni mpango wa matumizi ya ardhi. Tusikimbilie kuwapa wananchi maeneo ya makazi tukasahau kuna kilimo, tukasahau kuna mifugo, tukasahau kunakuwa na land bank, kuna swala la uwekezaji. Kwa hiyo hilo nalo tunatakiwa tulizingatie katika yale maeneo yanayokwenda kubakizwa kwa wananchi au yanayokwenda kumegwa kwenye hifadhi, yanahitaji kufanyiwa mpango huo. Kwa hiyo tusijikute tunafanya matumizi yasiyo sahihi. Na kwa Arusha nyinyi mna advantage, maeneo yenu kila ukiangalia, kila unaopita ukijani huko kila mahali. Sasa tusijikute tumeondoa ile picha halisi ya Arusha kama ilivyo. Kwa kama kuna swala la wananchi kukaa, basi tuzingatie pia masuala ya kilimo cha mjini kwa maana ya urban farming.